Zuena sasa hivi yuko kwenye mahusiano ama yuko single?
Yeah, mimi niko single, mahusiano nishaachana nayo kitambo sana, kwa hiyo yananipotezea muda. Kwa hiyo lakini nikiwa vizuri tu nikirudi kwa mambo yangu, nitamtunza mtoto wa mtu. Nikichokana naye naambia tupita hivi pita hivi tuna hivyo. Yaani hivyo.
Na ni sifa zipi sasa?
Sio kugandana.
Maana huyo kijana anaweza akawa anakuangalia hapa ambaye una plani za kuja kumtunza kidogo, ama wengine wanahitaji hiyo nafasi na nini. Ni sifa gani za mwanaume ambaye wewe anakuvutia?
Unajua muonekano kila kitu. Haijalishi atakuwa mweusi, mweupe, lakini muonekano fulani hivi smart, kuanzia kwenye ubongo wa ubongo, yaani akili iko smart, mtu ambaye amenyoka hana uongo uongo nini.
Okay.
Haya, lakini tusiwe awe mrefu kidogo hivi. Ya hivyo anakaa mwili fulani hivi.
Kajimu.
Kajimu fulani hivi. Ya hivyo unyama ya kuwa. Yeah.
Okay, basi sawa. Hivi tukiachana na hii kuigiza na kwenye kuwa video vixen kwenye ngoma za wasanii, ni kipaji gani kingine ambacho Zuu anacho?
Naimba.
Okay.
Yeah, napenda sana kuimba.
Okay.
Ingawa ndo niko na nini, niko kwenye napikwa, yeah, natengenezwa.
Okay, unatengenezwa.
Kwa hiyo hivyo napenda hivyo sana. Yaani sana.
Okay. Na ni kitu gani ambacho haukipendi kwenye umaarufu? Yaani kimekuja na umaarufu alafu wewe haukipendi wala na unatamani ama ukipewa nafasi unaweza ukakibadilisha hicho kitu.
Yaani maisha ya kujibana bana sana yale, yaani ya kuogopa ogopa kutoka kwenda kununua hata vitumbua nje unaogopa.
Okay.
Yeah, hivyo vitu mimi sipendi kuishi maisha hayo. Yeah, mimi sio mtu mzururaji kwanza sawa, lakini maisha ya kujibana hata kununua, nataka kununua kitu fulani unashindwa kile kitu mimi.
Kinakushinda.
Yeah, kinanishinda kile ni kigumu, ingawa ukitoka toka hivyo inakuwa ni sio kwa mambo ya management inakuwa inakubana hivyo. Lakini ni kibaya, sio kizuri. Unajua kuna siku utakosa afu utashindwa kuona, yaani una hela yako ndogo, una fake maisha, ni kufake fake maisha, ile kitu ni mbaya sana.
Unaanza kufake sasa.
Wasanii wengi sana ambao wako maarufu wanaishi sana kufake maisha alafu na hawana kitu.
Okay.
Kwa hiyo maisha haya ni mabaya. Kwa hiyo kujiwekea hicho kitu mimi sipendi, sitaki. Kwa kuwa najua tu mbele nitakuwa vizuri.
Okay.
Because mimi sijapanga, sijui kupanga sasa hivi ingawa nakaa hapo Sinza, lakini mimi sijapanga na mji wangu tu mzuri, nyumba tu nzuri ambayo safi, ina kila kitu ndani. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hicho kitu ambacho ninacho. Kwa hata maisha kujibana bana sitayaweza. So hata mimi naweza kutoka hapa nachukua tu boti pa usafiri hata boda tu nini au nipige sehemu fulani chapu naondoka.
Okay.
Yeah, hivyo yani sitaki kufeki maisha.
Okay. Ko Zuu na nyumba Sinza ya kwako haujapanga?
Nyumba ya kwangu mimi ipo Kijichi. Kijichi la Sinza, hapo nilikuwa nimekaa kwa ajili ya kazi.
Okay.
Nakujaga huku sometimes narudi Kijichi, nakuja nakaa huku hata wiki, siku ngapi, mwezi nakaa narudi.
Mtoto wako anajua kwamba wewe ni maarufu?
Ya, najua mtoto wangu mimi mkubwa.
Okay. Okay, ana umri gani?
Ana miaka 15.
Okay, na anafurahia kwamba mama ni maarufu.
Sana kwa kuwa tu naye anajua mimi nitafanya mambo yeye apoe sehemu fulani hivi. So alisema anasoma yuko boarding anakaa shule.
Wow. Okay.
Ya, lakini hivyo nimemwambia soma kwa najua elimu ndio kila kitu. Bila elimu unapotea.
Okay.
Spotlight ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 kamili jioni ndani ya ST Bongo.